Naibu Rais William Ruto amepuuzilia mbali njama ya kumng'atua kama naibu kinara wa chama cha Jubilee, akisema chama hicho kimesalia mahame. Akizungumza katika kampeni huko kaunti ya Kiambu, Ruto alisema yeye na wafuasi wake sasa wanatia nguvu zao katika chama cha UDA watakachotumia kuwania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao.
Ingawa naibu rais William Ruto alikuwa ameapa kuwa hatagura chama cha Jubilee walichobuni na Rais Uhuru Kenyatta, hii leo Ruto amesema wazi kuwa chama hicho sasa hakina maana.
Yaani haijawahi kufanyika dunia hii ati chama ya serikali inaenda kunadiwa mpaka inanunuliwa na watu ya upinzani. It is going to be history. Si itakuwa historia kwa hii dunia. Na kuna wanaume bado wanaketi hapo watu wanatuongelesha, mnatuongelesha nini nyinyi watu bure?
We are not in the business of buying Jubilee as a scrap metal. They can go ahead and sell to Jubilee, to ODM. We have moved forward.
Ruto na wandani wake wakiwafokea wanachama wa Jubilee wenye nia ya kuwafurusha katika mkutano wa wanachama wa kitaifa mwishoni mwa mwezi huu, wakisema wako na mpango wao.
Na nyinyi kwanza inatakikana mtuombe msamaha. Hii watu waliharibu chama yetu, wakatufanyisha kazi mingi. Saa hii tumeenda kutafuta wheelbarrow ili kusukuma hii watu, kwa sababu wametusumbua na kiburi na madharau. Bure kabisa hii watu.
So you can go to NDC, do the changes, remove us, we have already left, but the office of the deputy president, William Ruto, will be the deputy president until 8th of August.
Wafunge mlango ya Jubilee kwa sababu huko tulitoka, wasije kututisha. Tukutane kiwanja kwa debe 2022.
Kule Coast sisi tumeshamaliza. Mkiniona mimi siku hizi niko pande hii, kule Coast iko locked.
Kwa matamshi yao ilibainika kuwa uhusiano wa Jubilee na kinara ODM Raila Odinga ulikuwa umewapa mtazamo kuwa naibu rais hataungwa mkono na Rais Kenyatta katika uchaguzi ujao.
Yaani sasa sisi watu milioni 8 tuliunda serikali 2017. Hatuwezi kusupport one of us mpaka tuende tuletewe mtu ya kukodesha, mtu ya kukombolewa.
Basi pia mimi nitaandika barua ingine mwezi huu unakuja, na hiyo barua nitaambia Rais Raila Odinga ataanguka.
Kando na hayo, Ruto aliupigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up. Huku naibu rais William Ruto akipuuzilia njama ya kumwondoa kama naibu kinara wa chama cha Jubilee. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa mkutano ambao umepangiwa utafanyika na je, atang'atuliwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Kiambu.